Mtazamaji wa PMTV, hao ni WACHEZAJI WA YANGA wakiwa wanapanda stejini na makombe yote matano waliobeba mfululizo katika ligi. Kocha msaidizi yuko hapo, Kibwana Shomari yuko hapo, lakini vile vile ule ubingwa wa kombe la Mapinduzi ambao waliubeba kule visiwani Zanzibar uko hapo, na makombe mengine yote ambayo walibeba likiwemo lile ambalo walitoa kule Rwanda wakati wa mchezo wa pre-season kwenye mechi ambayo waliicheza na Rayon Sports kule katika uwanja wa Amahoro, Kigali, Rwanda. Hapo wachezaji wote wapo hapo wakifurahia na wakionyesha vibe kubwa kwenye shangwe la ushindi ambalo wakiwa wanasherehekea makombe ambayo wamebeba. Kumbuka kwamba Yanga wamebeba makombe mara 5 mfululizo ya ligi. Kocha Mwalini yuko hapo pia vile vile akiwa anaonyesha ishara ya vidole vitano kuashiria idadi ya makombe ambayo Yanga ameyabeba mfululizo. Frank Assinki yuko pale akienjoy Yao Kouassi na Zimbwe wako hapo nao vile vile akifurahia kile ambacho amekipata. Angalia vibe la Zimbwe, angalia vibe la Yao Kouassi. Moja mbavu ya kulia, moja mbavu ya kushoto, wote wakiwa wana enjoy kile ambacho wamekipata mara baada ya kumalizika kwa msimu.
Wananchi, nyosha mikono, makolo wote mtinyoshe. Wananchi, wananchi, wananchi,
Moja kati ya wachezaji wengine ambao wako kwenye vibe lile la ubingwa ni pamoja na Buba Jammeh ambaye naye yuko pale sehemu ya benchi lote la ufundi liko hapo, wote wakiwa wana enjoy kile ambacho wamekipata mwisho wa msimu. Mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi katika eneo la Jangwani kwa ajili ya kufurahia kile ambacho wamekipata mwisho wa msimu. Angalia namna ambavyo anacheza kama Charlie Chaplin wakiwa wanafurahia ubingwa ambao wameubeba mbele ya watani zao wa jadi Simba.